Matengenezo na marekebisho yaliyofanyika kwenye soko hili na muonekano wake automatic ni kivutio na ni tangazo jema kwa nchi yetu, kwa nchi za nje, kwa sababu soko la Kariakoo original yake ni hili, na hii kama ilikuwa ndio source ya soko la Kariakoo, lazima iwe different kuonekana kwenye uso wa watu. Kwa kweli tunapokea wafanyabiashara wengi kutoka nje, na kama unavyojua Kariakoo ni hub of business ya East Africa, Southern Africa na nchi nyingine za jirani ya maziwa makuu, wanategemea soko hili. Kwa hiyo kwa uboreshaji wa soko hili kwa kweli utaongeza tija kubwa sana kwenye ufanyaji wa biashara. Soko hili lina maofisi, soko hili lina parking lot, tumetembea huko chini kuna parking kubwa. Kariakoo ni sehemu ambayo ina shida sana ya parking. Kwa hiyo waliojenga soko hili, hasa soko hilo jipya, wameconsider hilo na wameweka hilo kuwa first priority. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake sasa tuko tayari kukaribisha wageni wengi kuja Tanzania kufanya shopping na kuangalia mandhari mazuri ya soko ambalo limekwenda kufunguliwa hivi karibuni.
Kwanza sisi wakati tunaadhimisha hii wiki ya huduma kwa wateja, tumejipanga kwamba tutalinda miundombinu ya soko hili kwa wivu mkubwa. Tumefanya uhakiki wa wafanyabiashara 1520 ambao walihakikiwa kutoka kwenye kamati ya mkuu wa mkoa kuhakikisha nani alikuwa sokoni, nani anatakiwa arudi sokoni, na hilo zoezi limefanyika kwa uwazi na kwa ukubwa mpaka tukaweza kuwarejesha, na wote tayari wamepangiwa maeneo kwenye mfumo. Maeneo yaliyobaki yalienda kutangazwa kwenye mnada wa Tausi na yote yalipata watu. Sasa hivi hatua tuliyopo ni kuwarejesha wafanyabiashara sokoni, ambapo kuanzia mwezi wa 9 toka tumekabidhiwa soko tumeanza kuwapa vibali wafanyabiashara, kwa sababu malalamiko yao ilikuwa kwamba wameunguliwa na moto, walipata changamoto kwenda Kisutu na Karume, wakirudi hapa wangepewa hata kipindi cha muda wa matazamio. Na sisi shirika la masoko tumeweza kuwasikiliza kupitia serikali yao, wamepewa muda mwezi wa 9 huu wote uliopita na mwezi wa 10 wameanza kuweka miundombinu yao tayari kwa ajili ya kurudi sokoni.
Na sisi tunalisubiri pia kwa hamu, kwa sababu kwanza litafanya barabara zetu zitapitika kwa urahisi, lakini na biashara pia itaongezeka maradufu tofauti na sasa. Kwa hiyo tunasubiri tu ufunguzi kwa hamu. Sisi tumejiandaa vya kutosha na tumekuwa tukishirikiana na mamlaka mbalimbali za serikali kuhakikisha kila changamoto ambayo inajitokeza tunaitatua kwa wakati, na tunasubiri ni ufunguzi tu na kuwahudumia wateja, lakini tuko tayari kwa kila kitu.
Leo hii kama sisi wafanyabiashara ambao tulikuwa tuna kero ndogo ndogo mbalimbali za kukosa vizimba zinatatuliwa na anazifanyia kazi pamoja na uongozi wake wote wa shirika, kasababisha sasa hivi shirika limekuwa na nidhamu ya kuwajali wafanyabiashara na kusikiza kero zao na kuendelea kuzitatua mdogo mdogo. Kwenye hilo tunamshukuru sana meneja Bwana Ashrafu, tunamshukuru sana Rais kwa kutuletea meneja ambaye ni msikivu na anasikia kero za wafanyabiashara.
Sisi wafanyabiashara kwa kweli tumejipanga na tuko vizuri kuwapa ushirikiano management, lakini tuko vizuri kwa kuhakikisha kwamba tunashirikiana vyema na management kukusanya mapato ya soko hili la Kariakoo. Na by then kwamba tuone mapato yale yanakusanywa kwa wakati, lakini fedha ile ili iweze kunufaisha kujenga masoko mengine. Lakini pia kwenye eneo pana zaidi, sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwaza kutuhusu wafanyabiashara wa soko Kariakoo. Kwanza kwa namna ambavyo ameweza kututengea bajeti kubwa kutujengea soko. Bilioni 28 ni fedha nyingi sana kuweza kujenga soko.